Mfanyabiashara maarufu James Rugemalira na mmiliki wa mitambo ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Singh Sethi wamefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na makosa sita ikiwemo ya kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 309. Akiwasomea mashtaka hayo, wakili wa serikali Paul Kadushi alidai kwamba kosa la kwanza la kula njama linalowakabili washtakiwa wote wawili, ambapo inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19, 2014 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, Kenya, Afrika Kusini na India walikula njama kwa ajili ya kutenda kosa ambapo walijipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Katika kosa la pili la kujihusisha na mtandao wa uhalifu kwa lengo la kujipatia fedha katika shtaka la tatu la kugushi, wakili Kadushi alisema kwamba linamkabili Sethi ambapo inadaiwa Oktoba 10, 2011 katika mtaa wa Ohio, Ilala, jijini Dar es Salaam, akiwa na nia ya ulaghai aligushi cheti cha usajili wa makampuni na kuonesha yeye ni Mtanzania. Aidha, katika shtaka la kutoa nyaraka za kugushi linalomkabili Sethi ambapo inadaiwa kutoa nyaraka za kugushi katika ofisi ya msajili wa makampuni kwa nia ya udanganyifu, aliwasilisha fomu namba 14 ya usajili wa makampuni ikionyesha ni Mtanzania na mkazi wa mtaa wa Mrikau, Masaki, jijini Dar es Salaam. Katika shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, wakili Kadushi alidai linawakabili washtakiwa wote wawili ambapo inadaiwa kati ya Novemba 28 na 29, 2011 na Januari 23, 2014 katika makao makuu ya benki ya Stanbic na benki ya Mkombozi tawi la St Joseph jijini Dar es Salaam kwa ulaghai, washtakiwa hao wote wawili walijipatia zaidi ya shilingi bilioni 309. Wakili Kadushi alidai kwamba shtaka la sita ni la kusababisha hasara ambapo washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Novemba 29 katika benki ya Stanbic tawi la Kati Kinondoni kwa vitendo vyao walisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 309. Baada ya kuwasomea makosa hayo, washtakiwa hawakutakiwa kujibu kitu kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka, ambapo wakili Kadushi alieleza kwamba upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo kutajwa. Hata hivyo, upande wa mashtaka kupitia wakili wa utetezi Didas alidai kwamba anaiomba mahakama hiyo iwapatie wateja wake dhamana kutokana na makosa hayo yote kudhaminika. Nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa washtakiwa Onesmo Mpinzile ameeleza kuhusiana na kesi hiyo.
Naitwa Onesmo Mpinzile. Watuhumiwa wamesomewa mashtaka sita likiwemo la uhujumu uchumi. Kwa msingi hiyo, mahakama imekataa kutoa dhamana kwa ajili ya washtakiwa kwa misingi ya kisheria, imesema upelelezi bado unaendelea. Kwa hiyo timu ya mawakili inakwenda kukaa kuangalia utaratibu utakaofanyika ili tuangalie kama tunaweza kukata rufaa Mahakama Kuu ya kuomba dhamana ya mahakama, kwa sababu mahakama ya Kisutu imesema haina mamlaka ya kutoa dhamana ya washtakiwa. Kwa hiyo watuhumiwa wamerudishwa rumande. Ni hayo tu.